Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Asifiwe Kisava, ni mtoto wa Nabii Sanga wa kiroho. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la kinabii ambalo babangu wa kiroho Nabii Sanga alinitolea mwaka 2019. Akaniambia naona msiba nyumbani kwenu. Na hapo mimi nyuma yake nilikuwa naota ndoto za misiba misiba. Nilikuwa naota mamangu na mtoto wangu amefariki. Kama mwezi mmoja tu naota hizo ndoto mfululizo, sijamwambia dadi. Lakini tu siku tulikuwa kwenye mkesha wa maombi. Baadaye dadi akawa anatoa unabii, watu wawili ambao tulitolewa unabii wa msiba. Kwa muda ule nilishtuka sana, nikasema dadi amejueje kwamba kuna jambo kama hili linaendelea ndani yangu? Na nikamwambia ni kweli kabisa, nilikuwa naota naaga kabisa, naona majeneza mawili naaga mamangu na mtoto wangu amefariki. Lakini baada ya wewe unabii akaniambia hivi, ingawa adui amepanga hivyo, lakini ukiomba kwa Mungu wa babako Nabii Sanga, Mungu atakutetea. Ila alinisisitiza niombe kwa kumaanisha. Ikawa imepita kutoka 2019 mpaka mwaka huu, mwaka 2021, kipindi ambapo mvua zilikuwa zinanyesha sana. Dadangu akaumwa ghafla. Anasema alikuwa anatoka shambani akadondoka, akawa haongei, hawezi kutembea tena. Na kwa sababu kule nyumbani Iringa, sehemu tulipo na hospitali ni mbali, kama inanyesha mvua hakuna baskeli wala pikipiki inaweza kupita njia, mpaka mtu atengeneze machela hizi, labda watu wabebe hivi kwa kutembea ndo ampeleke mtu hospitali. Kwa hiyo aliumwa, mvua zimenyesha sana, barabara zimeharibika, wiki nzima akawa yuko nyumbani, hawezi chochote. Wakapiga simu kwangu sipatikani. Piga simu kwa kaka zangu walioko Morogoro hawapatikani. Mimi nikuja kupewa taarifa mwezi umepita sasa kwamba ungepewa taarifa ya msiba, dadako aliumwa sana, alikuwa hawezi kufanya chochote, hawezi kula wala hawezi kutembea wala kuamka. Alikuwa ni mtu wa kusaidiwa. Nikakumbuka kwamba lakini kuna unabii dadi alinitolea unabii wa msiba kwamba niombe sana. Kwa hiyo kwa kupitia hilo napenda kumshukuru Mungu sana, kwa sababu kwenye familia yetu kulikuwa kuna laana ile ya kufa kila mwaka kwa upande wa mama yetu. Kwa hiyo kila ukifika mwaka lazima tuzike mjomba au yani lazima tumzike ndugu wa upande wa mama. Lakini baada ya kuokoka nilikuwa naumia sana kile kitu. Kwa nini si kila mwaka tunazika? Na ni msiba kila mwaka unatokea tu kwenye familia yetu. Huko nilikokuwa ninasali wakawa wanasema hivi, kama alifundisha hilo somo akasema kama kwenye familia yako kuna laana ya kufa kila mwaka, omba. Ukiomba kwa imani Mungu atakujibu. Kwa hiyo nikawa naliombea sana hilo jambo. Kuomba, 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 akafariki mjomba wangu. Nikawa kama nimekata tamaa, wakafa wajomba wawili. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, ile kufa kila mwaka, huu ni mwaka wa 5 niko mahali hapa, nyumbani kwetu hakuna msiba tena. Kwa upande wa mama
Kanisa mshangilie Yesu. Hebu piga makofi kwa Jehova wetu. Haleluya. Huu ni mwaka wangapi mpaka sasa?
Wa 5 hakuna msiba tena nyumbani kwetu.
Hakuna msiba tena nyumbani kwenu.
Ndio.
Utukufu ni kwa Yesu. Kanisa mpigie tena makofi Yesu Kristo aliye. Ndio, endelea.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Lakini mpaka sasa anaendelea vizuri, wameanza kumfundisha kutembea. Yaani kama mtoto mdogo ambaye anaanza kutembea. Kula ameanza kula. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu isingekuwa niko kwa baba ambaye anaona, maana mpaka sasa hizi ningekuwa nasimulia vingine, lakini nashukuriwe Mungu ambaye amenileta mahali sahihi kwa baba ambaye mwenye macho ya kuona, aliliona hili kabla ya kutokea na amelitetea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuwa naamini kabisa kwa kuwa hatua aliyofikia ya kuanza kutembea atakava, atakuwa sawa. Namtukuza Mungu sana.
Kanisa mpigie Yesu makofi mengi. Asante Yesu Kristo. Pokea utukufu Mungu wetu wa mbinguni. Una nini cha kumtia moyo mama, binti, baba aliyepo mahali hapa? Wewe umezungumza habari za misiba, kuna wengine ni kawaida tu nyumbani kwao. Una nini cha kusema? Karibu.
Mimi ambacho cha kushauri kwamba Hata kama kwenye familia yako kuna mambo ambayo yani kwa akili ya kibinadamu yameshindikana, we muamini tu Mungu. Yeye yupo ambaye mwenye kukomesha kila taabu na mateso ambayo yako kwenye familia yako.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Asante Yesu Kristo. Pokea sifa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, asifiwe Kisava. Umetutia moyo na sisi kuamini kwamba aliyekomesha vifo kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu, anakwenda kukomesha vifo kwenye familia zetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunza ushuhuda wako binti.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.